Change their lives.
It's a sigh of relief to residents of Kerwa, Kiroe and Nduma villages in Kikuyu constituency, Kiambu County, after Kenya Wildlife Service officers nabbed one of the roaming hyenas, which had been terrorizing residents of the area for more than 2 weeks now. Residents said they had been going through challenges as they endeavored to ensure the safety of school-going children, as they feared for their lives since the hyenas were believed to be hiding in nearby thickets. The residents added that they are counting losses after the marauding hyenas killed their domestic animals, forcing residents to be indoors by latest 8 p.m. They are now urging the Kenya Wildlife Service to erect more traps across Sigona Ward.
Watoto kwenda shule wanapata tabu sana, kwa sababu lazima wazindikishwe. Wale wanaenda mapema lazima wapelekwe, kwa sababu tunahofia fisi au fisi, na ni wengi na wanatembea hadi kwa manyumba.
Wamekula one of my best dogs, which was a German Shepherd. Na sasa beside that wametuweka hofu sana juu walikuwa wanatembea huku kwangu kama ni kwao, walikuwa natokea anytime from 8. Sasa kutoka nje ni shida, watoto kutoka nje ni shida. Tumekaa kwa hofu sana for the last 2 weeks.
Watie bidii sana ili waweze kushika hizo zingine, kwa sababu hivi karibuni nikienda kazini niliwahi kupita moja karibu tu na kwangu, ndio manake na niko concerned.
Ukijaribu kuzifuatilia kama wananchi zinahama, so huwezi jua kama iko hapa, kesho unasikia iko Nduma. So hofu yetu iko juu sana na hatujui pengine penye utaiona, so tunakaa na wasiwasi na tunaomba serikali kwanza sana sana itusaidie kwanza wildlife.
Kenya joined the rest